E bwana, ikiwa siku ya jana ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa album ya wa kuitwa huyu Barnaba. Tunafahamu Barnaba pamoja na Diamond Platnumz wameamua kushirikiana kuhakikisha albamu hiyo inafika mbali, lakini wakishirikiana pia na kampuni ambayo inahusika zaidi kwenye kusambaza muziki ya Ziki. Sasa kuna story ambayo ilikuwa ikiendelea pale wakati Diamond Platnumz amealikwa kwenda kuongea mawili matatu pale kwenye stage. Sasa wakati anaongea, kuna vitu ambavyo alikuwa akiviongea ilionekana kabisa moja kwa moja vitu hivyo anamlenga wa kuitwa Rayvanny. Tunafahamu hivi sasa Rayvanny hayuko tena chini ya uongozi wa WCB ambayo inamilikiwa na huyo Diamond Platnumz. Sasa maswali ya watu wengi na kile ambacho watu wengi wamekifikiria ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa anamlenga Rayvanny kutokana na kauli ambazo alikuwa anazisema, haswa kuhusisha msanii kutoka sehemu aliyokuwepo na kwenda sehemu nyingine au kuanzisha lebo yake mwenyewe. Tunafahamu hivi sasa Rayvanny ana lebo yake, lakini Diamond aliomba pia BASATA ijaribu kuangalia ni jinsi gani inaweza ikaweka sheria ambazo zikawalinda wawekezaji wa muziki, akiwemo yeye mwenyewe tunafahamu ni mwekezaji. Lakini akajaribu kuongea pia watu wengi wanashindwa kuwekeza kwenye muziki kwa sababu wanaona kile ambacho WCB wanafanyiwa na wasanii ambao wanatoka baada ya kuwa wamewasaini kwa muda mrefu na wamekaa ndani ya miaka 3 na ni pesa nyingi ambazo wameziweka kwenye wasanii hao. Na alijaribu kutaja kiasi cha pesa ni zaidi hata ya milioni 300 ambacho ndio kinatumika kuweza kutumia au kumwezesha msanii kufikia level ambayo akaanza kupata shows sehemu tofauti tofauti na pia kuanza kurudisha hela. Lakini pale wanapoanza kuwa wanarudisha pesa, basi msanii huyo au wasanii ambao amekuwa nao wanakuwa wanamkimbia na kutaka pesa hizo wapate wenyewe. Sasa alikuwa anaomba BASATA bwana wajaribu kuangalia ni jinsi gani wanaweza kaweka sheria ambazo zikawalinda haswa wawekezaji wa muziki. Na maana kauli hizo, lakini pia alimhusisha na Rayvanny kutokana na kile ambacho alikuwa anakiongea na maoni ya watu wengi, akaenda kwa Rayvanny. Lakini bwana Rayvanny naye akaona isiwe shida kukaa kimya. Muda ule ule baada ya msanii huyo Diamond Platnumz kuongea maneno hayo, lakini ikionekana kabisa anaumia kitendo cha Rayvanny kutoka kwake. Lakini pia hata msanii Harmonize tunafahamu alikuwa kwa Diamond Platnumz na yeye ameshaondoka muda mrefu sasa, lakini Rayvanny hana muda toka ametoka. Na tumeona kwenye mitandao ya kijamii Rayvanny kuto kujihusisha kabisa na masuala ya WCB. Lakini juzi tu hapa Rayvanny alikuwa na show kubwa sana ambayo alifanya kupitia kwenye Azam na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivyo huenda vikamfanya huyo Diamond Platnumz kufikiria kwamba kila anapojaribu kuwekeza kwenye muziki haswa kusaidia wasanii wengine, mwisho wa siku wanamkimbia. Lakini kauli ambayo pia imewashtua watu wengi ni kwamba hakuna kupeana support. Kilichokuwepo hapo ni kwamba biashara, ina maana Diamond yeye ni biashara, kwa hiyo yale maneno yanayosema anasaidia na kutoa support nini inaweza akawa yamevunjika hivi sasa, kwani kinachofuata ni biashara. Na ameomba kabisa upande wa serikali kuangalia swala hili, kwani wasanii wengi wamekuwa wakianza kuingiza pesa tu wanawakimbia wawekezaji, na ikiwezekana basi wawekezaji wanaamua kwenda kufanya au kwenda kuwekeza nchi za mbali huko, afu anasaini wasanii wa Tanzania, ili ikitokea msanii wa Tanzania kazingua, basi moja kwa moja waenda kudili naye nchi za nje, kwa sababu hapa Tanzania kumekuwa kuna viongozi wa serikalini pia ambao wamekuwa wakiwatetea wasanii ambao wamekuwa wakitoka WCB na kwenda kuanzisha wenyewe. Hayo ndio maneno yalikuwa ya Diamond Platnumz. Lakini pia Rayvanny akaona isiwe shida kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story akaweka vi-emoji fulani. Vinaposema vi-emoji ni vile vikatuni ambavyo vinakuwa vinatumika sana kwenye smartphones. Ameweka vialama hivyo vikiwa vinacheka na watu wengi kuonyesha kama Rayvanny anamcheka Diamond Platnumz baada ya kile alichokiongea siku ya jana kwenye uzinduzi wa album ya huyu wa kuitwa Barnaba. Niachie maoni yako hapo kupitia kwenye Msasa Media. Niambie unaona kutokana na sakata la Rayvanny na Diamond Platnumz, unadhani Rayvanny ana haki au Diamond Platnumz ana haki kwa kile anachokiongea? Bwana, ulikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine. Cha msingi hakikisha tu umesubscribe, ila kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kutoka kama Msasa Online. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.